Busara na upole na hekima lorisi kutoka kwa mama yangu mimi, vyote kuvijali, ukaona silingani kabisa kwa na wewe, kwa mkuti na mkole ukakata kabisa na shina la penzi langu nana, eti kisamali ukaona bora uniache mimi na uolewe. Ile siku shena mona na chomobani, unavishwa pete unakuwa mke wa fulani, niliumia sana sana. Ile siku shena mona na chomobani, unavishwa pete unakuwa mke wa fulani, niliumia sana sana.
KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Ni Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion ATZ. Bana, siku hizi wanaita Mr. Timberland au sio? Watu tunazingatia sana miguu. Ila sema nini? Lazima nikujuze kile ambacho unachotaka kujua. Kama jinsi nilivyokuambia ni kwamba mwisho wa mwaka tunakwenda kufunga mwaka na mmoja baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya muziki kwa hapa nyumbani kwetu. Ila sema nini, katika jioni ya leo au mchana wa leo nimekuja kukutana na mwanangu sana. Na si mwingine ni JunderBoy, au sio? Anakwenda kuelezea ni kitu gani ambacho kinachojiri au tunakwenda kufunga mwaka na kitu gani au vipi? Bwana, mambo vipi?
Ah, poa blaza.
Uko poa?
Unyama kabisa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana, kitambo sana.
Tangu siku ile da.
Au sio?
Nadhani kama ni mwezi hivi.
Hatuonani babu.
Yeah.
Hivi tokea siku ile tulivyopiga story, yale mastori tuliyopiga, kuna baadhi ya vitu ambavyo ulivyoviahidi pale kwenda kufunga mwaka, umejiandaa vipi?
Kiukweli kwenye kufunga mwaka nimejiandaa, ila sitofanya kitu chochote kwenye mwaka huu, labda mwaka ujao.
Mwaka ujao.
Yeah.
Hivi kwa nini huwezi kufanya kitu chochote? Kwa sababu siku ile pale kuna baadhi ya vitu ambavyo uliahidi mashabiki na ukadai kwamba utafanya, sawa, na wasubiri kupata vitu vizuri sana kutoka kwa upande wako hapo. Hasa why, kwa nini mwisho wa mwaka utafanya chochote kile?
Kwa sababu si unajua ratiba zinajipanga na zinajipangua pia. Kwa hiyo kutokana na ratiba tutafanya mwaka ujao.
Au management imekuwa tofauti na uhalisia?
Kiukweli mimi sina management kwa sasa hivi. Sina management yote ambayo inanisimamia. Ndio maana nimesema kwamba mwaka ujao tutafanya.
Una management yoyote ile ambayo inakusimamia mpaka sasa hivi?
Yeah, kwa sababu after nimetoka. Nimetoka kitambo sana.
After umetoka kitambo?
Nimetoka kitambo sana blaza.
Au sio? Bana, tukija tukiangalia kwa pale AfterAllBrand, sawa, pale ile kundi ilianzishwa pamoja na nyinyi, sawa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walianzisha lile kundi la AfterAllBrand au ile brand ile label ya AfterAllBrand. So ilikuwa kwaje mpaka kumetoka AfterAllBrand?
Kiukweli kutoka AfterAllBrand imetoka kwa sababu ya misunderstand tu ambazo zilitokea za kundi, basi nikaamua nijitoe chapo.
Jitoe chapo.
Yeah.
Bila sababu yoyote ile.
Sababu zipo.
Sababu zipo.
Kwamba tunafanya mziki ambao ni ule ule. Sasa mimi kufanya mziki ambao ni ule ule siwezi blaza kiukweli. Yeah.
Kwa hiyo unataka kila anytime unabadilika, leo hii hapo unakuwa wa njano, kesho unakuwa mwekundu.
Aha, ndo vitu vyangu hivyo.
Au sio?
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanadai na kusema kwamba kilichokufanya utoke pale AfterAllBrand kwa sababu kulingana na management ilikuwa imejikita upande mmoja. Unajua kuna ile mnaweza mkaa mpo wote katika lebo moja, lakini kuna baadhi ya watu ambao wakawa wanazingatiwa sana vilivyo zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo hapo pamekaaje hapo?
Inaweza ikawa ni hivyo kwa sababu da kiukweli management yetu bana inalenga sana kwa upande wa jamaa ule, jamaa mganga ule. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kiukweli management ilikuwa inanibeba vizuri ninavyotaka. Yeah.
Hivi kwa upande wako unahisi ni kwa nini zaidi sana walikuwa wamejikita kwa upande wake bwana Wizgang?
Wanapenda anachokifanya. Wanapenda anachokifanya Wizgenge. Kwa hiyo kama wanapenda anachokifanya Wizgenge, kwa hiyo mimi kama wapende ninachokifanya mimi siwezi nikajiforce kwamba nitaendelea kukaa pale. Hamna.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba management ilikuwa imejikita kwa sababu anapenda kila anachokifanya jamaa.
Kwa sababu mimi bana mziki wa hapa kwetu mimi sio mpenzi sana wa hivyo vitu, kwa sababu ndo maana unakuta kwenye nyimbo zetu ambazo tulikuwa tunaimba mimi kidogo naimba kitofauti. Yeah.
Hivi labda tungezungumzia katika changamoto ambazo labda ulikuwa unazipitia katika wakati huo wote ambao labda unadai na kusema kwamba management ilikuwa imejikita katika upande mmoja. Ulikuwa na uwezo kumudu vipi hilo swala katika muziki wako ambao ulikuwa unaufanya pale?
Mimi nilikuwa nimekaa tu na yani nilikuwa naishi hivyo hivyo tu, yani labda sikuwa nafanya labda eti kwa kuangalia labda wanambeba sana. Mimi nilikuwa nafanya tu. Ya, nilikuwa nafanya, niliposhindwa basi nikaamua niache.
Kama uache. Kuna mkataba wote ambao labda ulisaini pale?
Kiukweli sikufanikiwa kusaini mkataba. Mkataba ulitoka lakini sikuulizia. Ya, ndio maana sikusaini.
Au yasije yakawa ni maokoto babu. Maokoto yalikuwa ni machache alafu ile watu wakawa wameingia mitini.
Sio maokoto. Sio maokoto, maokoto alikuwa vizuri, wanalipa vizuri, lakini sema tu kujiongeza ndo ilikuwa hamna.
Hivi AfterAllBrand kila msanii mmoja pale kwa anamzingatia kama shilingi ngapi hivi baada ya mwezi?
Da, kiukweli siwezi nikasema kwa sababu hizo ni siri zao za kundi. Sasa nikianza kutoa siri zao inakuwa ni vibaya. Ya, ila wanazingatiwa vizuri. Ya.
So tukiongelea katika swala nzima la kusema kwamba walikuwa wanamzingatia sana jamaa, walikuwa wanamzingatia kiaje kiasi kwamba mpaka kumeshindwa kuendelea kufanya kazi pale?
Kwenye kuzingatia ilikuwa ni kwenye kutoa idea. Labda naweza nikatoa idea fulani nzuri, bwana tufanye hivi, hichi kitu kitaenda, wanakipuuzia, unaona kama hivyo.
Kwa walikuwa wanapuuzia idea za watu wengine alafu wanazingatia idea yake.
Ndio maana kuna kipindi niliwahi kuambia bana, kila siku tutakuwa tunakosa views kwa sababu hatufanyi vitu tofauti tofauti. Kiukweli nyimbo yetu ya Lonyeke haijaenda kabisa. Yaani sioni kama imeenda. Ya, imefeli sana. Kwa sababu tunafanya vitu vile vile. Kama Yombo ya Tata tulifanya vile vile, Lonyeke naye tukafanya vile vile. Watu hawapendi. Watu wanapenda vitu vipya, mabadiliko huko huku huko huku kama hivyo.
Da, sema mwanangu da. Bana, hayo ni maneno kutoka kwa JunderBoy, au sio? Sasa hivi AfterAllBrand yani haimuhusu tena. Hivi AfterAllBrand mpaka sasa hivi mbaki kuwa na wasanii wangapi?
Nadhani ni wasanii watatu.
Watatu.
Tony, Just Kidawe pamoja na Wiz Gang.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tutegemee kukuona tena wapi? Kwa sababu labda ikija ikijitokeza na ni label nyingine yoyote ile labda wanataka kusaini, upo tayari katika hilo?
Kiukweli mimi sitofanya mziki wa kundi. Sitofanya mziki wa kundi. Kama kuna mtu anataka kunisupport, sponsor yoyote, basi anisupport mimi peke yangu. Basi nitamuonyesha kitu gani nafanya, kitu gani naweza, nitamuonyesha kipaji changu kiukweli. Yeah.
Kuna zile baadhi ya tamasha ambazo zilikuwa zinafanyika na zinaandaliwa na AfterAllBrand. So mara nyingi sana wewe ulikuwa huonekani pale. Au sio? Kwa Aratoni pamoja na Wiz Gang pamoja na wasanii wenzio walikuwa wanafanya baadhi ya tamasha tofauti tofauti, alafu wanazingatia sana maokoto, ulikuwa pale huonekani pale. Hivi ilikuwa ni kwa nini? Kwa sababu mmoja kati ya baadhi ya watu wanadai na kusema kwamba wewe ulikuwa unajitenga sana, na ndio maana inafikia stage so ukawa umejitoa kwenye label tena bila katika kupitia katika zile njia sahihi zinazotakiwa.
Ya, ndio sikupitia kwenye njia sahihi, nilitoka, yani niliandika tu mtandaoni bana mimi natoka, nikaambia management wa hapa kambini, wala sikuambia wa kule Marekani, bana mimi natoka, nimeamua niachane na muziki wenu. Na kujitenga ndio mimi nilikuwa najitenga nao sana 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 sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nakuwa nipo busy kwenye mambo mengine tofauti na muziki, nakuwa nipo busy sana. Unaona? Ya, kwa hiyo ndio hivyo.
Hivi uhisi kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao labda ni sababu ya wewe mwenyewe kujitoa kwenye lebo bila sababu za msingi?
Mimi sio sababu, kwa sababu tukija kuangalia kwenye uasilia, yani wenyewe ndio umejifelisha mpaka mimi nimetoka ni wenyewe. Yeah.
Hivi hamna sponsor yoyote yule baada ya wewe kupost na wakadai kwamba unatoka AfterAllBrand, hamna sponsor yoyote yule labda alikucheck nini na akakudm kuhusiana na hilo swala?
Hakuna yote ambaye amenicheki kwa sasa hivi. Mimi naona tu namba namba tu, lakini sijui ni wakina nani. Ila hakuna sponsor yoyote ambaye ashaongelea kuhusu hilo swala kwamba anataka kunisupport nini, hamna.
Kuhisi kwamba labda walizani kwamba pale wewe huna nafasi yoyote ile na ndio maana hawajakufuata, hawajaongea hata na wewe mwenyewe.
Labda kunitafuta kwao kuna sababu na kutokunitafuta pia kuna sababu. Yeah.
Kwa hiyo ulihisi kitu gani baada ya kukaa muda mrefu hawajakutafuta?
Kwanza sielewi, sijui kama amehisi kitu gani, lakini mimi kwa upande wangu sidhani kama kuna sponsor ambaye anaweza kunisponsor ambaye anataka kufanya mziki wa hapa. Hamna. Labda tufanye mziki ambao ni mzuri wa Kiswahili. Yeah, sio kibembe tena.
Sio. Hivi tukizungumzia mziki wa hapa, Huo mziki wa hapa. Hivi ni mziki gani huo mziki wa hapa? Unasema mziki wa hapa, mziki wa hapa. Hivi ni mziki gani?
Mziki wa hapa, mziki wa makundi. Mziki wa makundi, mziki wa kukoroma ndo mziki wa hapa.
Makundi. Au sio? Kwa hiyo kila mtu anaimba kwa hapa ni mwendo wa kukoroma. Au vipi?
Ndo hivyo blaza.
Au sio?
Yeah. Kwa hiyo mimi sitaki kufanya mziki wa hapa. Nataka nifanye mziki ambao kila mtu akiusikia basi atafurahi kwamba dogo anaweza, dogo ana kipaji. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanadai na kusema kwamba sasa hivi checheni nzima kwa hapa nyumbani kwetu, au sio? Watu wanakuwa wanabadilisha staili za kuimba mziki kwa sababu ya kumfuata Dogo Founder kila alichokifanya. Au vipi?
Kiukweli ningesema, unajua mimi ndo mtu ambaye nilianzisha. Yaani nilikuwa ni mwanzilishi wa Kiswahili ambaye nilifanya mziki wa Kiswahili na watu wakasema dogo anaweza. Unaona? Lakini unajua binadamu bana tuko tofauti. Binadamu tunapenda sifa, tunapenda sana kujinadi. Kwa hiyo nilivyofanyaga mziki mmoja tu watu wakasifia. Kiukweli nipanda mabega, yani nikajiona naweza kumbe. Acha nifanye. Walivyokuja wale jamaa AfterAllBrand, dogo tunataka tukuchukua, nikapanda mabega nikasema basi. Acha nifanye hivyo hivyo tu, si watu wanakubali nini? Kumbe nikaona tofauti, tofauti kabisa nilivyotegemea. Yeah.
Hivi ni ngoma gani ambayo uliifanya unavyodai na kusema kwamba mziki wa Kiswahili tofauti na lugha hapa nyumbani kwetu? Hivi ni ngoma gani ambayo uliifanya ukahisi kwamba ili kupush katika namna moja namna nyingine kabla hujaingia AfterAllBrand?
Yeah, ilikuwa ni ngoma ya Lubu Vibe. Ilikuwa ni ngoma ya Lubu Vibe, tulimuimbia mle kusifia TV yake. Yeah. Kiukweli tulifanya vizuri. Yeah, na watu walipenda kazi. Ndo nikajigundua sasa siku hiyo kwamba nina kipaji cha kuimba. Japo nilikuwa naimba lakini sikuwahi kuingiaga studio wala nini. Lakini nilikuwa nafanya mazoezi sana sana sana. Yaani nilikuwa najituma kweli kweli. Lakini nilivyoingia after tu nikaacha kujituma, nikawa nafanya vitu ambavyo yani havinifanani kabisa. Yeah.
Hivi unahisi kwamba lugha hapa nyumbani kwetu ambayo ni Kibembe, au sio? Watu wanapenda sana kuimba Kibembe. Hivi unahisi kwamba ni lugha ambayo iweze kumpush msanii na kumpeleka katika nafasi nyingine kutoka namna moja namna nyingine?
Inaweza kampushi ni kutokana na namna unavyoimba sasa. Hata Kiswahili pia unaweza ukafeli. Kuna watu wanaimba Kiswahili vizuri na wanafeli. Hata Kibembe ukiimba vizuri tu basi utatembea.
Wewe ndio mwanzilishi wa kuimba nyimbo za Kiswahili kwa hapa nyumbani kwetu.
Kipindi hicho kiukweli mimi sio mwanzilishi, siwezi nikasema kwamba mimi ni mwanzilishi kabisa, ila nilianza kufanya muziki wa Kiswahili upendwe.
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Mimi ndo nilikuwa kwanza.
Au sio?
Yeah.
Kina B-Boy vipi?
Kina B-Boy kidogo anapiga pia virumba rumba nini, unaona. Na ule muziki wa rumba kidogo ni wa nyumbani nyumbani kule.
Hivi kwa sasa ni msanii gani ambaye ukiambiwa ufanye naye collab kwa hapa nyumbani kwetu huwezi ukafanya kabisa?
Sioni kwa sababu mimi msanii yote ambaye ataimba vizuri na mimi basi tutafanya.
Utafanya. Hivi ni yupi baada ya wewe kutoka AfterAllBrand, ni msanii gani ambaye ulisema da, hapa nimetoka AfterAllBrand, sijui nimcheki msanii fulani tufanye naye kazi?
Siwezi nikamcheki kwa sababu unajua sijawa na management ya kumcheki, lakini kama nitapata msanii ambaye anaimba vizuri, ana flow vizuri, tunaweza tukaelewana vizuri, basi tutafanya kazi. Kwa sababu siwezi nikafanya kazi na mtu ambaye sielewani naye. Itakuwa ni kazi ambayo sio.
Hivi ni sponsor design gani akija kwa upande wako mfanye naye kazi unamkubalia?
Sponsor ni ambaye anaelewa kiasi gani muziki unatakiwa uwe. Yeah.
Hivi ni mtu wa design gani ambaye unaweza ukakubali kwamba akusimamie wewe, azingatie maokoto kwa upande wako au ajiwekeze kwa upande wako katika muziki unaofanya wewe? Mwisho ni kama shilingi ngapi?
Siangalie hela, ila mimi naangalia wapi nitafika. Yeah, hata kama unatoa hela ndogo lakini kwamba uwe na akili kwanza kunisimamia mimi. Unaweza ukatoa hela nyingi afu tusifike mahali.
Au Au vipi? Sasa hivi AfterAllBrand imeenda Kigoma. Au sio? Wapo wamekwenda kupiga, kuna baadhi ya madili wanakwenda kupiga nani Kigoma. Hivi hujajutia katika hilo?
Mimi sio mshamba kusafiri blaza.
Yeah, mimi sio mshamba kabisa, siwezi nikajutia.
Unajua kuna ile, yani ndo umetoka tu, yani ndo kama mibaraka kama yote ndo inakuja au vipi? Utafikiri kwamba wewe ndo ulikuwa unaweka gundu pale au vipi? Kwa sababu nafikiri kwamba katika muda mrefu sana wewe ulikuwa unafanya kazi pale AfterAllBrand, lakini umekaa katika muda mrefu sana pale, hizo ruti zilikuwa hazipo au sio? Kwa hiyo ndo ile ndo umetoka tu, watu wao wameanza au sio? Hivi hujajutia katika hilo swala?
Sijajutia kweli, kwa sababu labda mimi ndo funguo ya kuwafanya wale waanze kupata vitu vizuri. Labda imepangwa au jamaa kitoka tu na tunaanza kitu fulani au kitu fulani kitaanza. Labda nadhani nikasema tu mimi ni funguo kwa wapushi wenzangu waende. Yeah.
Au sio? Junda Boy, watu wanadai na kusema kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unakataa kuchukua matunguli ndio maana ulitoka pale AfterAllBrand au sio? Yeah. Hivi upo ready katika hilo?
Hamna, sio hivyo baba.
Au sio?
Sio hivyo. Mle hamna matunguli yoyote. Hamna matunguli, hamna uchawi, hamna nini. Ni vile tu watu tu wanaogopa, after, maswala ya uchawi, hamna kitu.
Au sio? Hivi kwanza labda tuzungumzie kitu kimoja. Kwa nini AfterAllBrand mlikuwa mnajikita sana katika swala nzima la kupiga ngoma ambao idea zake zinakuwa za kiganga ganga sana, why?
Hizo idea bana zilikuwa zinatoka kwa kaka mkubwa. Kaka mkubwa ndo alikuwa anatoa idea zake bana, tufanye hivi. Unajua nikipinga hapa kutatokea fujo. Basi tunakubaliana naye, lakini idea zangu ambazo mimi nilitoa kwenye After kama Ipeleshika ilikuwa ni idea yangu mimi.
Kwa ndio.
Yeah, tulifanya. Kiukweli ilipendwa na watu, japo haikutembea sana, lakini ilipendwa na watu. Yeah.
Au sio?
Ndio.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia, huyu hapa ni Junda Boy au sio? Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika label ya AfterAllBrand, lakini right now bwana kashajitoa, yani kakimbia mbali sana. Sasa hivi tena yupo AfterAllBrand. Sasa hivi anadai na kusema kwamba kama kuna sponsor yeyote yule ambaye yupo on ready kwa sasa hivi ambaye anaweza akamsupport na akafanya naye kazi, yupo tayari, lakini kwa sharti moja tu, au sio? Afanye kazi yeye peke yake, hataki kuwa kwenye lebo yoyote tena ile, au sio? Bana, hivi ni changamoto gani ambazo ulikuwa unazipitia kwa pale AfterAllBrand kabla hatujakwenda kumaliza kipindi?
Changamoto bana ni uonevu. Ya, kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwaga sipendi vurugu. Ya, ni mtu ambaye ni mtulivu. Ya, mtu anapotokea kunionea bana, mimi namwambia tu bana, mimi sitaki fujo na wewe. Ndio maana unanikuta kwenye sherehe sikuwa naenda, kwa sababu watu wanapoenda kwenye sherehe wanakunywa, mimi huwaga sinywi. Sasa unapoenda kwenye sherehe unakunywa, unachanganikiwa bana, unakuwa ni kupigana nini na nini, fujo. Hivi vitu mimi sikuwa navifurahia kabisa.
Kwa ndio vitu ulikuwa unapitia pale.
Ya, nilikuwa napitia vitu vingi sana. Unakuta mtu fulani tu, mtu amekunywa zake, msanii mwenzako anaanza kukutupia maneno, maneno, maneno. Da, see. Nafikia wakati tu mnaombana misamaha, mnaishi hivyo hivyo. Ya, kiukweli sikuwa napenda kuishi na watu ambao sielewani nao. Ya.
Hivi kwa watu wasiokujua, au sio, Junda wewe ni mtu wa design gani?
Mimi nakuwa ni mtu ambaye nipo busy sana. Ya, tena huwaga naishi kiuasilia. Huwaga sipendi kuforce maisha. Ya, vile nilivyo ndo hivyo hivyo. Hamna kuforce, labda eti nataka niwe mtu fulani, labda nivimbe nini na nini, niibe huku, niibe huku, niwe natupia viwalo manini, hamna. Naishije kijisi ambavyo nipo. Kama ni maisha magumu, hayo hayo. Kama ni maisha mazuri, hayo hayo. Ya.
Hivi kiatu chako cha mwisho cha bei kubwa ulichonunua mara ya mwisho ilikuwa ni cha shilingi ngapi?
Kiatu changu cha bei kilikuwa cha 15,000.
15,000. Au sio?
Ya.
Hivi ni kiatu gani ambacho ukiambiwa bei yake huwezi kununua?
Da. Na KD Wolf, maea haya, da, si ana bei kubwa.
Kwa kama kilo 2.
Kilo 2 mzee. Du.
Ukiambiwa huwezi kununua.
Siwezi nikanunua kwa sababu sina hela. Lakini nikizipata nanunua.
Au sio? Au sio? Okay, neno moja kwa watazamaji wa KASACO TV mpaka sasa hivi.
Neno moja kwa mashabiki wa KASACO TV, ningeomba mfuatilie TV ya KASACO, ni nzuri sana na uwaga naipenda sana. Na pia mnisapoti ndugu yenu, mnisapoti sana. Naomba support yenu kiukweli. Yeah.
Bana, hayo ni maneno kutoka kwa Junda Boy, au sio? Ni mmoja kati ya watu wanaotaka support mpaka sasa hivi. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya KASACO TV, ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Bana, kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion na KATZ. Siku hizi wananiita Mr Timberland, au sio? Watu wanazingatia sana miguu. Usikose kushare Usikose kusubscribe, usikose kushare kwa wana ili mradi muenjoy, au sio? Mfurahi, tumalize mwaka pamoja na Kasaco TV, maliza mwaka na mimi. Ila behind the camera yupo mwanangu mtumbadi sana, tena meneja wangu, au sio? So mwingine ni Roy Khan _255. Asante sana. Goodbye.
Kasaco TV, we make it out.